Karibu kwenye Burudani Plus, chanzo chako nambari moja kwa habari zote za michezo na burudani moto moto ndani na nje ya Tanzania. Usikose kufuatilia matukio makubwa, uchambuzi wa kina na burudani za kukuweka karibu na kinachoendelea. Hakikisha unabonyeza kitufe cha subscribe, like na kuacha comment zako. Tujenge familia kubwa ya burudani pamoja hapa Burudani Plus, sehemu burudani hukutana na taarifa. Dhamira ya Yanga ilikuwa wazi kabisa kupata goli la utangulizi mapema. Walionyesha ushapu wa hali ya juu wakicheza kasi na kuhakikisha mpira unatembea kwa weledi mkubwa. Kwa kiasi kikubwa walitegemea upande wa Pacome kama silaha yao kuu ya mashambulizi. Kwenye setup yao ya 2-3-1, safu ya nyuma iliongozwa na Bacca na Job, huku Kibwana akijitokeza kusaidia kiungo pembeni ya Aucho na Abuya. Pacome na Mzize walitekeleza majukumu yao kama mawinga wenye kasi, Aziz akiwa no Dehnant mwenye fikra za kiufundi, na mbele kabisa akiongozwa na Prince Dube, mshambuliaji aliyekuwa moto wa kuotea mbali. Kwa upande wa Mashujaa walipata changamoto kubwa. Muda mwingi Ismail Mgunda alionekana mpweke, akikosa msaada wa kutosha. Lakini bado magoli yao mawili yalionyesha kiwango cha kipekee cha mchezaji mmoja mmoja, hasa lile goli la ajabu la Ulomi, goli ambalo limeacha historia. Kipindi cha kwanza kilikuwa show ya Pacome. Ndani ya dakika 45 alionyesha ubora mkubwa, akitengeneza nafasi nyingi muhimu. Kibwana naye alionyesha ukomavu wa hali ya juu, akiweza kuzuia mashambulizi na kutoa krosi nzuri iliyozalisha goli la tatu lililofungwa kwa ustadi wa hali ya juu na Dube. Na sasa Prince Dube ameandika historia kwa hat-trick safi. Mafanikio haya yatengea kujiamini zaidi na kumweka kwenye orodha ya washambuliaji hatari zaidi msimu huu.